Ameamuru idara ya DCI kuharakisha uchunguzi wa miili iliyopatikana eneo la Mukuru kwa Njenga. Haya yakijiri huku mashirika ya kutetea haki za binadamu pia mamlaka ya IPOA yakitoa shinikizo la kuhakikisha waliohusika wanachukuliwa hatua kali.
Ni kisa ambacho kimeshangaza wengi, miili 13 kupatikana kufikia jioni ya leo katika eneo hili la Mukuru. Inadaiwa kwa miili hiyo iliyokuwa imefungwa kwenye mifuko hii na kufungwa kwa kamba ilikuwa na alama za mateso, na inakisiwa kwa watu hao 13 walipitia mateso sawia kabla ya kukutana na mauti yao. Katika hifadhi ya maiti ya City, miili 6 ililetwa hapa Ijumaa na mingine 5 leo. Lakini cha kushangaza mno ni kwa hakuna yeyote ambaye alijitokeza kuitambua. Hali ya miili hiyo ikisemekana kupelekea wachunguzi kuanza kutathmini ikiwa miili hiyo imetokana na vifo baada ya kuvuna baadhi ya viungo vya mwili. Ni hali iliyomlazimu Rais William Ruto kuitisha uchunguzi wa haraka.
Nimeamurisha polisi na wale wote wanaohusika, DCI na wale wote wengine ambao wanahusika kwa mambo ya homicide na mambo ya kuchunguza vile haya mambo yametokea.
Miili hii ikitarajiwa kuhifadhiwa hadi siku ya Jumatatu ambapo uchunguzi utaanzishwa rasmi. Huku hayo yakijiri, mamlaka ya IPOA imetoa wito kwa idara ya polisi nchini kuanzisha uchunguzi wa haraka. Mashirika ya kutetea haki za binadamu nayo hayajaachwa nyuma, wakitaka idara ya usajili nchini kuanzisha ukusanyaji wa alama za vidole za waathiriwa na uchunguzi wa kina kufanyika kwa haraka. Hata hivyo, wakazi wamezidi kujazwa na mori, wengi wakiandamana na magari ya polisi yaliyokuwa yakifikisha miili zaidi iliyoopolewa hii leo. Kilio chao ni miili hiyo kutolewa kwenye magunia hayo na uchunguzi kuanzishwa mara moja. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.